Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Mtoto wangu.
Mam pole. Mami pole. Mbona ofisa amekaa hivi? Mpaka stima imepotea. Yes sir.
Kuna nini?
Sio kuzuri. Niwekee battery light eh.
Eh.
Mami, habari yako?
Mama.
Mama ni kulia tu analia huko.
Analia juu ya nini?
Kuna shida ndio maana nimewapigia simu. Halo sir.
We mama.
Tulia, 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 tulia. Kuna shida gani?
Imagine mwanaume kama huyu anachukua mtoto wangu, sijui anampeleka wapi, nakuja kumuuliza niambie mtoto wangu ako wapi.
Mtoto wako.
Mtoto wangu nisaidie, nitapata mtoto.
Keti sasa ukilia hivi tutasaidiana.
Okay.
Nyamaza kwanza. Ukilia hivi tusaidiana aje?
Madam, nimekuletea ofisa wakusaidie tafadhali.
Mimi nataka mtoto wangu.
Nimekuletea maofisa wakusaidie.
Sasa ukilia hivi hatuwezi saidiana.
Hawa ni maofisa wa serikali watakusaidia mama. Ndio maana wamekaa.
Madam.
Tafadhali naomba unyamaze tu uweze kuwasikiza.
Madam. Madam. Madam.
Yes.
Unaitwa nani?
Naitwa Nindo. Naitwa Masi.
Abu, breathe in. Breathe in. Alafu breathe out, alafu tulie. Ukilia hivyo tuwezi saidiana. Hebu tulie, utuambie shida zako ni gani. Kaa chini. Amka tu keti.
Hebu nisaidiwe maji.
Sini amsaidie na maji. Amka uketi chini tafadhali.
Ai, nisaidieni, nimeshindwa.
Amka uketi, amka uketi chini. Keti, keti. Madam, sisi tumepigiwa simu. Sisi ni maafisa wa polisi. Na tumepigiwa simu tukuje tuelezee nini inaendelea.
Mimi Mama Cecilia. Mtoto wangu ako na 20 years. Tulikuwa naye last week Sunday. Tukienda church. After kutoka church, sijui nini hajairudi tena. So sijui penye ako saa hii. Lakini kulingana vile nimekuja huku, nikutuma nilikuwa natafuta mtoto natafuta naambiwa hajaonekana, hajaonekana. Mwishowe kuna mama mwingine hapo kwa barabara akaniambia mtoto ako kwa simu anaonekana akiwa na watu kwa gari, na mwenye alikuwa naye sana ni senior. Sasa ndio maana nikadirectiwa kwa hii studio nikuje nimtafute Nimpate. Nimekuja nimemuuliza, ananiambia vitu zenye hata sielewi, baada anipe mtoto. Juu mimi nimekuja tu kuchukua mtoto peke yake.
Mtoto alionekana kwa gari wakiwa na SENIOR.
Hao ndo alikuwa na yeye.
Sasa alionekana kwa gari wakiwa na SENIOR. Nani alimuona? Nani ako na hiyo video yake?
Watu wako huku nje wako na video yake.
Wakiwa na SENIOR mtoto. Wakifanya nini?
Hapana, kwa gari SENIOR alikuwa naye kwa nyumba. SENIOR alikuwa naye kwa nyumba. Sijui alimu connect mambo na kazi gani, anaenda kunini ama sijui alikuwa anafanya biashara gani na yeye. Na kuna some pesa zenye alimpea, kuna pesa zenye alimpea asi kuelewa mimi. Sasa after that ndo mtu alikuja akadisappear. Sasa sijui alidisappear akaenda wapi.
Kabisa pia. Na SENIOR mwenyewe umeongea naye akasema nini?
Sina, nimemuuliza.
Na akasema anamfahamu huyo mtoto wako. Anamfahamu yeye.
Amesema anamjua.
Na najua mahali ako ama amekwambiaje?
Ameniambia, hajaniambia penye ako mpaka saa hii. Hiyo muda yote nimekaa naye hajaniambia. Ameniambia nyinyi ndio police officer ndio mtakuja kunisaidia nione vile nitapata huyo mtoto.
Picha yake uko nayo?
Picha yake sina nayo hapa.
SENIOR. So mtoto anasema alipotea on Sunday after mmeenda church. Na kwa hiyo muda, ni muda gani walikuwa na SENIOR kwa nyumba yako?
Friday.
Ndio akarudi akapotea. So kwa hivyo wakati alipotea hakuwa mikononi mwa SENIOR,
Lakini last year alikuwa na yeye.
walikuwa wameonekana naye, but si
Si hiyo Friday.
hiyo Sunday alipotea.
Hapana.
Na umejaribu kucommunicate naye
Na nani?
na mtoto wako, umempigia simu?
Hapana. Aone asikine simu yake haingii.
Yuko mteja kutoka lini? Simu yake iko mteja kutoka lini?
Hiyo nilimpigia Monday, nilikuwa nadhani amelala maybe kwa rafiki zake, atakuja hiyo Monday. Kupiga haingii mpaka kutoka kwa nilianzia Monday kupiga simu yake. Haonekani.
Ulienda ukaripoti? Uliripoti?
Mzee hakugoja ni ripoti.
Kwa nini?
Juu hata hiyo nyumba sikukaa, nilitorokeshwa mbio sana.
Na hata kama mzee hakukubali akukupea chance, wewe mwenyewe ungepata chance ya kwenda kuripoti.
Ilibidi nitoroke.
Mzee, inafaa mtoto akipotea unafaa kuwa umeripoti. Mpaka wa leo hujaripoti.
Bado nikutafuta tu.
SENIOR,
Hello, sir.
madamu anasema mtoto kuna mahali mmeonekana naye. Ni mtoto mgani huyo? Msichana huyo, msichana wake ni mgani?
Okay.
Mshawahi kufanya kazi naye?
Yeah. Na msichana tulienda tukapata pale Kabati town. Alikuwa amevaa nguo ya pink dress. I think Mr. Njagi unaweza ukakumbuka.
Is the girl that I'm thinking about.
Yes.
Yule msichana alitusaidia kushika yule gaidi.
Yeah, huyo.
Oh, ni ule.
Huyo
Anaitwa Cess.
Oh, yeah.
anaitwa Cecilia.
Yes, Cecilia.
Anaitwa Cecilia nani mami?
Amido.
Hmm?
Amido.
Sasa huyo ndiye mama yake huyo msichana?
Sijajua vizuri. Lakini kulingana na yeye anasema ni yeye mama.
Unajua kuna mambo sijaelewa. Madam, Okay. Unasema Cecilia says, eh? SENIOR.
Hello sir.
Hey, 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 hey.
Ni mambo inaleta mshtuko.
Sasa Cecilia alipotea lini?
Jumapili.
Sunday, last Sunday.
Yeah.
Na leo ni Monday. So ni ile Sunday ingine.
Yeah.
Okay. Alipotea aje?
We.
Tulikuwa naye asubuhi kwa nyumba, tukajiandaa tukaenda kanisani. After that hajarudi kwa nyumba.
Okay. SENIOR,
Hello sir.
I do remember well. Si uliniambia ulipeleka huyo mtoto nyumbani, huyo msichana?
Yeah, nilimpeleka. Na mpaka nikapata huyu, lakini ilikuwa usiku, singeweza kumkaa. So vile nilimuona pale tukasalimiana, in fact alinigotea, si ni kweli?
Because I told you you have to make sure that girl gets home safe.
Yes.
Tuliagana hivyo.
Mimi nilimpeleka na nika make sure ameenda kwa mikono yake. Is that true, mami?
Hiyo time hatukuwa tunajuana.
Lakini nilikusalimia.
Ni even though mtoto wangu akidropiwa
Si nilikusalimia na akaniambia ndiye mama.
kunisalimia tu.
But hatufai kublame huyu mama.
Tu.
Nobody is blaming her.
Makosa ikitokea tunafaa kujua venye tutasuluhisha.
But listen, listen. Wewe unasema uliona mtoto amedropiwa na gari.
Yeah.
Did you ask her who is that? Ulimuuliza huyo ni nani amemdrop na gari?
Kwa si kumuuliza sababu hata mwenye alimdrop alinisalimia.
As a parent.
Nikaona kama nimpita njia ama ni friend, juu mtoto ako na 20 years.
So amezoea kudropiwa hapo na huulizangi ama?
Hapana, sijaiona. Sijaiona, hiyo ndio siku ya kwanza.
So alidropiwa for the first day na ukasalimiwa na mwanaume alikuwa na yeye kwa gari na hukumuuliza huyo ni nani?
Sikuuliza. Sitaki kudanganya.
Then from there alikwambia ametoka wapi? Did you ask her ametoka wapi? Hakuna kitu ulimuuliza? Yeye alikwambia aje mtoto?
Yeye mwenyewe venye nitoka kwa soko kuingia juu tupatana kwa nje ya gate. Mimi nikienda kutafuta sapa na akirudi. So walinisalimia, mimi nilienda safari yangu na yeye akaingia kwa gate. Gari ilibinduka ikaenda. So kutoka kwa soko kurudi nikapika. Obviously siwezi tetesha, siwezi muanza kumuuliza kama hatujashiba. Sabini nipike tukule. Tushakula nikamuuliza. Ule nimeona umeletwa late na umeletwa hapo kwa gate na hiyo gari. Huyo ni nani na ni mna nini na yeye? Sasa ndio akaanza kunielezea, oh, sijui ananitafutia job, hata naona mam dondo hizi amenipea 2500. So zaidi hakunipea, alinionyesha tu.
Alikuletea hiyo 2500?
Akiniambia sijui ametafutiwa job na huyo mtu. Na amepewa 2500. So sikujua, nikamuuliza job gani? Akuniambia mama wewe ngoja utaona tu, wewe tulia. Na nikamwambia nitatulia mpaka sinafuu niambie ndo nijue hiyo job unaenda. Maybe hata ni kunyongwa ama ni nini. Ungeniambia ni gani, ni aware.
So that was on Friday night, jioni sasa.
Friday, yeah.
So after that mkalala ama? So,
Tukalala. Akaamka asubuhi, alikuwa kwa course.
On Saturday anafanya course.
Akaenda.
Ako college. Mwaka wangapi? Ama kwa mtu?
Watatu. Ako watatu.
Haya. Third year. Okay. Sasa hey, Saturday mkakaa na yeye. Na Saturday ulikuwa unamuona aje during the day?
Alikuwa tu kawaida. Hakuna siku kuona dalili yoyote.
Sunday?
Sunday tuliamka kawaida kupika chai, kuandaa, tukaenda church. Tukajipanga kila mtu tukaondoa tukaenda kanisani.
So hakurudi. That is what you mean.
Hakurudi. Yeah.
Ulijua saa ngapi hajarudi nyumbani?
Nilijua usiku hakurudi.
What did you do after kujua hajarudi?
Nikasema juu maybe ni mkubwa ama juu anaona amefika nini adolescent stage, so maybe kwa friend yake atakuja kesho. Monday baada yako usialala usiku nje. Monday sasa ndio akakam.
Na amewahi enda tena analala nje?
Hapana, hajawahi. The first day.
And how did you conclude that maybe ako kwa marafiki zake then atarudi?
Si ile tu mtu amekuwa grown up, huwezi mfuatia vitu mingi.
So which step did you take after that kujua on Monday hajarudi? As a parent,
Nilikaa tu nikimngojea bado hiyo mchana.
did you try to call her phone?
Simu yake kupiga ilikuwa mteja.
Ulijaribu kufikia marafiki zake ambao wanasoma na yeye ama maybe?
Nilitembea sana kwa kila friend yake yote, hata shule nilienda. Nikaambiwa kwanza hata yeye nini hajaripoti hiyo Monday. So hayuko shule. Kwa nilienda shule kuconfirm kama amefika, nikaambiwa hayuko.
Did you report?
Time ningeenda kuripoti, kurudi nyumbani kuambia babake venye kwa nilimwacha kwa nyumba, kurudi nilipata kama hajielewi.
Nani?
Babake
Hajielewi kwa nini?
amekunywa, amelewa yani.
Oh, analewa.
Sasa kumbe yeye alikuwa amenitegea nikitoka huko anivuruge. Hiyo time akaanza kunivuruga. So ningejua saa ngapi kwenda kwa polisi ama ningejua venye nitoroke nikimbilie kifo.
Alikwambia anakuvurigia nini?
Alinivuruga akinitoa kwa nyumba akaniambia kaa nikurudi kwa nyumba nirudi na msichana, kama sirudi na yeye well and good.
Umekuwa ukiishi wapi?
Unaulizwa nyumbani ni wapi?
Hapo utoke huko, umekuwa ukiishi wapi?
Naishi kwetu kwenye nilizaliwa.
Na umekuwa ukifanya uchunguzi mahali msichana wako hapo. Juu kama hujaripoti, na unajua ni makosa mtu kupotea, na ukijua amepotea na ukose kupiga ripoti kwenye station yoyote ya kituo, kwenye kituo chochote cha polisi, unajua ni makosa na ni hatia.
Niatie, lakini sasa ni kama hii mambo yote ilikuja ikashikana na unaona nilienda ushago. Sikuwa pe mtu alipotelea. Sasa singestaki hizo vitu ushago pe nilikuwa.
Na tuwezi weza kukusaidia kama hujaenda kupiga ripoti kwenye kituo cha polisi ili kujulikane msichana wako amepotea. Unajua hivyo. Unajua unaweza patikana na hatia na wewe mwenyewe upate umefungwa.
Wewe unafikiria kama ako wapi? What do you think about your kid or your child? Unafikiria kama anaweza kuwa wapi?
Lakini kwa mtandao si ameonekana.
So ako kwa mtandao.
Hapana, si ameonekana mwenye alikuwa na yeye na hao wajamaa walikuwa na yeye.
But that is after. That, I mean that is before apotee. So how can you conclude ni yako na wao? Wewe unaona kama ako wapi? Kwa relatives?
Siwezi jua, juu ningejua mahali yako singekuja hapa.
Asi ni msichana mkubwa, si anaweza kuwa ameolewa? Ama SENIOR si uko na bibi?
Madam,
Yes.
tutakusaidia kupata huyo msichana wako.
Officer,
Sasa
Lakini before tukusaidie, lazima tukue tuko sure wewe ni mama yake, na lazima uende kwa kituo cha polisi uripoti. Sawa?
nitaripotia wapi? Ingawaje si huko huko kwenye nilikuwa naishi.
Utaenda huko.
Pe nilitoka.
Huko ndio utaenda. Huyo msichana mahali mlikuwa mnaishi, uripoti police station yenye iko karibu, ndio sisi tuendelee na uchunguzi, ndio tuweze kutafuta msichana.
So kwa sasa sipati mtoto wangu.
Mama, unataka kusaidika ama ni maswali utauliza? Sisi tunataka kukusaidia ndio mtoto wako arudi, lakini lazima sheria ifuatwe.
Naenda huko naona kwa nani? Naenda kwa nani?
Nimekuambia utaenda kwa police station yenye iko karibu na kwenye mlikuwa mnaishi, uende upige ripoti msichana wako alipotea. Juu sisi hatuwezi enda kazi kama wewe mwenyewe hujaripoti kuna mtu amepotea.
ama uko na ubi?
Hawezi kuwa nayo juu hajaripoti. Yeye mwenyewe amesema hajai ripoti.
But I don't think anaweza kuwa for that time amekaa tu na haja hata kwenda polisi kusema.
Na hata mimi that's why nashuku na kushuku juu sidhani msichana wako apotee hiyo wakati wote na ukose kwenda hata kwa kituo cha polisi uripoti useme msichana wako umpati.
You know, madam, In normal circumstances.
Na nikuulize swali lingine. Kuna simu zozote alikuwa anapigiwa zina mthreaten ama kuna calls? Unajua kuna zile simu unaweza kuwa unapigiwa maybe unashuku kuna kind mtoto ashaikwambia maybe kuna simu anapigiwa?
Mtoto ama mimi? Hapana. Hapana. Hajai niambia.
Na hakuna watu walikuwa wanamfuatafuata?
Hapana.
So atakuwa akiona threat, any threat akakwambia?
Unajua hawezi kuambia utajua hata amekuwa grown up. Shida ndo hiyo.
Obvious, unajua kupigiwa simu, mtoto mnaishi na yeye, kuna simu zingine anaweza pigiwa, ama we mwenyewe unajua kusoma mtoto wako, unaweza angalia uone mtoto venye anakaa mtu ako wasiwasi. Wewe ukiangalia huyo mtoto wako ulikuwa unaona kama ako na wasiwasi wowote before kuja kupotea? Unajua kuna venye mtu mmekaa na yeye more than 20 years, huwezi shindwa kumsoma. Kuna venye ulikuwa unaona anakaa suspicious hivi ama wasiwasi, kuna wasiwasi wote alikuwa nao?
Lakini kama hiyo Sunday kabla kukuche hakuwa sawa. Hakuwa sawa. Na hiyo siku hata niliandaa chai mapema sana venye huwa andai. Hapo sasa ndo naweza sema maybe.
So it was not a normal day to her.
Yeah. But si kurealize mapema. Maybe ingerealize mapema.
But you see, mama, listen. Whenever mtu akipotea, unastahili kuanza kumtafuta wapi? One, kwa marafiki zake. Two, kwa relatives wake. Three, you never know, hospitalini. And four, sorry to say, kwa mochari. What have you done above those?
Nimeenda kwa friends na neighbors na school, kwa shule.
Alikuwa anasomea shule, alikuwa which year?
3. That time. That year.
That year. What if ulete hii kesi yote na maybe mtoto hata ameolewa, ameona amekuwa mtu mzima? What do you think? Anakuanga na boyfriend?
Hajaniambia. Hajaniambia.
So hujui kama ako na boyfriend?
Ni atafutwa akuja amalize shule. Kama ako kwa mwanaume ni amalize shule alafu ataenda. Hiyo sijakataa.
But she's above 18 years. Si ako na ID?
Na mimi nimepeleka kwa school fees. Na mimi nimepeleka shule school fees.
True.
Nime struggle, hata anajua venye nahangaikanga hiyo nyumba. Anajua hakuna kitu ajui.
Hiyo 2500 si alikugawia?
No.
Na hiyo 2500 alikuja naye, si alikuja naye kwa siku moja?
Tujagawana.
Kwa nini hukumuuliza hii pesa yote umetoa wapi? Because 2500 is a lot of money.
Nimuuliza akasema anatafutiwa kazi.
Hata kama ni kazi unalipwa wapi? Hmm?
Ni ya kutafutiwa kazi. So sikujua amelipwa kazi ama ni ya nini. Na bado singekimbilia kumuuliza mambo na hizo pesa sababu.
Anatafutiwa kazi na ako shule. What are you telling us?